Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ametangaza kujiuzulu miaka 2 tu baada ya ushindi wake mkubwa katika uchaguzi uliompa nafasi ya kushikilia nafasi hiyo. Starmer alionekana na hisia nyingi alipokuwa akizungumzia familia yake, ila amesema atasalia katika wadhifa wake hadi pale mrithi wake atakapoteuliwa. Katika wiki chache zilizopita, Sir Keir amepoteza uungwaji mkono wa wanachama wa chama chake cha Leba bungeni kufuatia masuala kadhaa ikiwemo kashfa kumhusu Lord Mandelson ambaye alikuwa balozi wa Uingereza nchini Marekani, pamoja na matukio ya uchaguzi yasiyoridhisha na kupungua kwa ushawishi wake kwa raia. Wafanyikazi wa ofisi yake walimpigia makofi alipomaliza hotuba yake na kisha akamkumbatia mke wake. Wanahabari walikuwa nje ya Downing Street kumsikiliza akizungumza.
Every decision I've taken has been about putting the country I love
Kila uamuzi nilioufanya umekuwa kwa lengo la kuyaweka mbele maslahi ya nchi ninayoipenda.
That is why I will resign as leader of the Labour Party.
Ndio maana nimeamua kujiuzulu kama kiongozi wa chama cha Leba. Asubuhi ya leo nimezungumza na mfalme na kumjulisha kuhusu uamuzi wangu huo.
I have spoken to His Majesty the King this morning to inform him of my decision. I will ask the National Executive Committee of the Labour Party to set out a timetable for nominations opening on the 9th of July, completed by the summer recess.
Swali ambalo chama changu kimekuwa kikiuliza ni iwapo mimi ndiye mtu anayefaa zaidi kukiongoza kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Nimesikia maoni na jibu la wabunge wa chama changu kuhusu swali hilo na nimelikubali kwa moyo mkunjufu na kwa heshima.
In the case of a contest, this will ensure a new leader is in place before Parliament returns in September.
Pia nitampa mrithi wangu ushirikiano na nitamuunga mkono kikamilifu bila kusita, nikijua kwamba atairithi Uingereza iliyo imara zaidi na yenye usawa zaidi kuliko ile niliyoikuta miaka 2 iliyopita, iliyojiandaa vyema zaidi kukabiliana na changamoto zilizo mbele yake na yenye uwezo mkubwa zaidi wa kuhakikisha chama cha Leba kinapata muhula wa pili madarakani.
I will remain in post as Prime Minister until the contest is and I will do everything I can to ensure an orderly handover of power. I will also give my successor my full and unequivocal support, knowing that they will inherit a Britain that is far stronger and fairer than the one I inherited 2 years ago, better prepared for the challenges ahead, and better able to ensure that the Labour Party secures a second term in office.
Na nitakapoondoka katika kazi hii kubwa zaidi nchini, nitakuwa na muda mwingi zaidi wa kuifanyia kazi muhimu zaidi, kuwa mume bora zaidi kwa mke wangu Vic ambaye amekuwa nguzo imara kando yangu katika nyakati za furaha na za shida, na kuwa baba mzuri zaidi kwa watoto wangu ambao ndio fahari na furaha yangu.
Mpinzani wake mkuu wa chama cha Leba Andy Burnham ameapishwa leo baada ya kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi mdogo. Burnham ambaye alikuwa meya wa Manchester ametangaza nia ya kuwania kiti hicho, na iwapo hakutakuwa na wapinzani wengine anaweza kuingia madarakani ifikapo mwezi wa Julai. Kwa sasa anaungwa mkono na Wes Streeting ambaye ni waziri wa afya wa zamani aliyetangaza awali kuwa angewania wadhifa huo. Wadadisi wa kisiasa Uingereza wanasema wiki chache zijazo zimejawa na wasiwasi. Katika muda wa miaka 10 iliyopita, Uingereza imekuwa na mawaziri wakuu sita. David Cameron alishikilia wadhifa huo kutoka mwaka 2010 hadi mwaka 2016 kabla ya kujiuzulu. Kisha Theresa May mwaka 2016 hadi mwaka 2019. Boris Johnson aliwahi kuhudumu kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2022. Liz Truss alijiuzulu baada ya kuwa madarakani kwa siku 44 pekee. Rishi Sunak naye akaingia na kujiuzulu baada ya mwaka mmoja na nusu mwaka 2022 hadi mwaka 2024, akifuatia na Keir Starmer kutoka mwaka 2024 hadi sasa mwaka 2026. Sasa haya yote yanamaanisha nini kwa Uingereza? Ili kufahamu zaidi, tunajiunga na mchambuzi wa masuala ya Uingereza Abdulaziz Jad akiwa jijini London. Jad, karibu sana ndani ya kipindi. Kwanza kabisa, umechukuliaje hatua za leo za kujiuzulu kwa Starmer?
Asante sana. Hatua za leo za kujiuzulu kwa Sir Keir Starmer ni mambo ambayo yalikuwa akitegemewa katika kipindi cha mwezi mmoja, miwili, mitatu ambayo ilikuwa ikielekea katika hatua hii, kwa sababu alikuwa akianza kukosa kura za imani, kukosa imani ndani ya bunge. Zaidi ya wabunge 100 walishatoa kauli kwamba akae pembeni ili apishe mwingine aje. Nje ya chama vile vile wananchi walikuwa tayari wameshaonyesha kwamba kutokuwa na imani kwamba angeweza kulipeleka taifa na kubadilisha machungu ambayo kiasi kikubwa kilionekana kwamba chama cha Leba kimeshindwa kutekeleza ahadi zake za kufufua uchumi na kuhuisha masuala ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa likitegemewa mpaka tulipofika hapa.
Naam. Naam. Sasa baada ya hapa nini kinachofuata hasa katika ule mchakato wa kumpata waziri mkuu mpya kama tulivyoeleza hapo awali?
Mpaka hapo kilipofuata kwamba ndani ya chama kwamba waziri mkuu lazima atoke ndani ya chama cha Leba kwanza, kwa sababu huu ni muhula ambao ni muhula wa miaka 5 wa chama cha Leba kilichoshinda mwaka 2024 na mpaka sasa hivi bado mpaka 2029 ni muhula wake. Kwa hiyo lazima atoke ndani ya chama cha Leba. Kilichokutakiwa sasa hivi ni mgombea kujitokeza wazi na kuchukua fomu Na adhaminiwe na zaidi ya wabunge 80 ambao ni asilimia 20 ya wabunge wote, na pia vile vile lazima adhaminiwe na asilimia 5 ya wanachama wa vyama vidogo vidogo vya wafanyakazi vinavyounda chama kikuu cha Leba.
Naam.
Baada ya hapo watapigiwa kura ili ajulikane atakayeshinda kwa asilimia 50 ndo atakayeshinda na kuwa waziri mkuu.
Naam, tumeangazia hapo kwamba mawaziri wakuu Uingereza wanahudumu katika mihula mifupi mifupi. Kuna wengine wamehudumu chini ya siku 50. Sasa kwa nini tunaona hali kama hii ikijitokeza kila mara, Jihad?
Kwa upande mmoja, hii ni demokrasia. Wanachama wanaonyesha wazi kwamba wanapokuwa hawajaridhika na viongozi wao inabidi wabadilishe, Panuela, ingawa inawagharimu. Lakini kwa upande mwingine tayari kiongozi akiwa ameonekana ni mzigo, hana karisma, hana haiba, hana uwezo wa kutekeleza zile ahadi za manifesto, inabidi aondoke, kwa sababu akikaa mpaka mwisho katika uchaguzi mkuu anaweza kuwagharimu na kupoteza ushindi na baadaye wakakosa ushindi kwa chama kizima na wakapotea.
Naam.
Kwa hiyo inabidi lazima wabadilishe sasa hivi kabla muda haujapotea.
Naam, Jad, tumzungumzie Andy Burnham, ana sifa gani na je, ataweza kutatua changamoto zilizopo katika chama na taifa la Uingereza?
Ukilinganisha na viongozi waliopita au kiongozi ambaye anapita Keir Starmer, kiasi kikubwa bwana Andy Burnham ana haiba na ana uwezo wa kuwafikia kimawasiliano wanachama na wananchi kwa ujumla. Tayari ameshaonyesha katika uchaguzi mdogo ambao ameingia katika bunge, ambao huko nyuma tu siku chache zilizopita vyama vinavyoongozwa na Nigel Farage cha Reforms UK kilishinda majimbo mengi, lakini Andy Burnham ameshinda kwa kishindo pale Manchester na kuweza kuwa mbunge. Kwa hiyo anaonyesha wazi kabisa ni kwamba ni kiongozi mahiri, ni kiongozi ambaye anaweza kulivusha chama cha Leba katika misukosuko hii. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye anategemewa na tayari ana uzoefu mkubwa.
Naam.
Huko nyuma alikuwa ni waziri mwandamizi na meya wa jiji la Manchester.